Nataka tujifunze kutoka kwenye kitabu cha Mathayo. Ujumbe wetu tunasema njia nyembamba iendayo uzimani. Nataka leo tujifunze ujumbe unaosema njia nyembamba iendayo uzimani. Kuwa na maana gani aliposema njia ile ni nyembamba iendayo uzimani? Alikuwa anamaanisha nini? Njia nyembamba iendayo uzimani. Yesu Kristo alisema ukweli mzito ambao wengi wetu hawapendi kusikia. Yesu aliongea ukweli mzito ambao wengi hawapendi kusikia. Na alifungua siri ya hatima ya wanadamu kwa kusema kuwa si wote wanaoingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Alifungua siri. Sio kila anayekufa akaombewa, akaswaliwa, ukafikiri ameingia wapi? Mbinguni. Kwa alikuwa anajaribu kuongea ukweli mzito au siri iliyojificha kwa wanadamu. Kwa kumbuka, ziko njia mbili, njia pana na njia nyembamba. Ziko njia ngapi? Njia pana na njia nyembamba. Sasa tufungue kitabu cha Luka. Wakati naweka msingi wa kitabu chetu cha Mathayo tutajifunza leo, tuangalie Luka sura ya 13 mstari wa 24. Fungua Luka sura ya 13 na mstari wa 24. Luka sura ya 13 na mstari wa 24. Yesu alisemeje?
Kitabu cha Luka sura ya 13 na mstari wa 24.
Ndiyo.
Biblia inasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Ndiyo. Bwana asifiwe. Sema jitahidini. Yesu akawaambia, jitahidini sana kuingia kupitia mlango mwembamba. Tarudia tena. Jitahidini sana. Swala la kupita kwenye huu mlango mwembamba, Yesu akawaambia, kama mnataka kuja kwangu, jitahidini sana kuingia katika ule mlango mwembamba. Kama unataka, kama umemaanisha unataka siku moja kukutana naye aliyeumba mbingu na nchi, aliyeandikiwa tangu mwanzo wa kuumba ulimwengu, akasema Yesu akawaambia, jitahidi, jitahidi kuingia katika mlango ulio nini? Mwembamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anasema hivyo? Kasema jitahidini kuingia, jitahidini sana kuingia kupitia mlango mwembamba. Kwa maana, sema kwa maana, nawaambia wengi wanajaribu kuingia lakini hawawezi. Kwa nini hawawezi? Wameondoa neno kujitahidi. Anasema ninawaambia kweli, wengi wanatamani, wengi, maelfu ya watu wanatamani kuingia lakini hawawezi. Kinachofanya washindwe, hii njia ni nyembamba, inataka lazima ujitahidi, inataka lazima ujikane, inataka lazima mwenyewe moyo wako uamue, kwa sababu ili kuingia huku kunataka watu wanaojitahidi. Kwa sababu wengi wanatamani hawawezi, kwa sababu huku kuna masharti mengi. Kama nchi za Ulaya, Amerika, nchi mbalimbali, watu wanatamani kwenda, lakini kupata hiyo visa sasa masharti yake. Lakini Burundi hapa unatoka tu hapa, unafika pale mpaka, nenda wapi? Unakaa siku ngapi? Mwezi nga unaingia. Sababu ni rahisi, si ndio? Nataka uende nchi za Afrika Mashariki hizi rahisi.
Lakini ukianza kwenda huko kunakuwa na mambo mengi ili uende. Kwa nini? Kwa sababu ni ngumu. Sasa anasema kwa mbinguni wengi wanatamani waende, lakini kinachofanya washindwe masharti. Sema masharti. Kwa hata kwa Mungu anasema nawaambia mapema, wengi watatamani, wametamani kuingia, lakini wamejikuta wameshindwa, kwa sababu njia hii ni nyembamba. Ili uingie lazima ujitahidi. Jitahidini. Sasa tuende kwenye Mathayo. Tuende kwenye Mathayo. Mathayo sura ya 7, tutaanza mstari wa 13 na 14. Mathayo sura ya 7.
Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa sura ya 7.
Tufungue Mathayo wote. Sura ya 7 kuanzia mstari wa 13 na 14. Mstari wa 14 tutakujifunza, lakini tuanze 13 na 14.
Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na 14. Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Ndio.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Ha. Sema ndio ha. Sikia anachosema hapa. Hebu turudie wote pale. Sema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huu. Kwa hili mlango hili pana hili sio la wachache, ni wengi wanaingia kwa njia hiyo, wanapita kwa njia hiyo. Sasa sikiliza anachosema mstari wa 14. Anasema hivi, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Hii inasema hivi, ingieni kupitia mlango mwembamba, kwa maana lango ni pana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa kupitia lango hilo. Sasa lakini, sema lakini, lakini mlango ni mwembamba na njia ni finyu. Inasema imesongwa, inasema njia ni finyu. Mlango wenyewe ni mwembamba, alafu na njia yenyewe ni finyu. Kinachowafanya watu wengi washindwe kupita kwa sababu njia ni nyembamba na mlango ni njia ni nyembamba na so mlango ni mfinyu kweli kweli. Ya unapotaka kupita hapa haupiti na chochote, hauwezi kupita na hasira hata kidogo tu, kwa sababu itakwama pale. Wana wa Sayuni, kama unataka kumwona Yesu maanisha, usicheze na roho yako. Hakuna kile Mungu amekataa kuingia mbinguni kitaingia kwa sababu wewe unalia. Bwana asifiwe. Uko ukumbi wa hukumu. Juzi tulikuwa tunaangalia tu usiku ukumbi, tunasikia ukumbi wa hukumu. Pamoja anasema alipoingia akajikuta mchungaji, mtumishi wa Mungu. Anaambiwa, mbona umekuja na hiyo hasira? Kwa nini ukiiacha kule? Akaanza kulia, nisamee, umekujaje na hasira huku? Sasa ona sasa, pamoja na kumtumikia Mungu miaka yote hiyo, huwezi kuingia huko. Wakati analia sema sauti ikatoka juu, mimi ni malaika, sina uwezo wa kukuingiza huko. Mwenye uwezo wa kukusamehe yuko huko duniani, nafasi ilikuwa huko, hapa huwezi. Ikasikika sauti juu, ondoka hapa. Ile ondoka, kimbunga kikaja kikamchukua kikamtupa. Anasema wakati anaenda huko analia, ndio nimepotea milele, nimepotea milele. Wewe unacheza, lakini huyu Mungu hachezi.
Ninakusihi katika jina la Bwana wa majeshi, kama unataka kuingia mbinguni, maanisha. Acha kucheza na roho yako, utapotea milele, utapotea milele, utalia na kuomboleza kwamba nisamee, mbona hiki kidogo. Atakwambia muda wa kutengeneza ni hapa duniani, ndio muda wa kutengeneza hapa. Amesema jitahidini kupita katika mlango mwembamba, na njia imesonga, ni finyu, ni ndogo, huwezi kupita na kitu. Aka kanjia ni kembamba, alafu huko kuna shimo, hutaki kuangalia huku. Ya unapotaka kwenda mbinguni usiangalie huku wala huku, ukiangalia hapa ni hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidini. Siku kucha nikilala nikiamka, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Lakini huu mpana huu hauna masharti. Ni rahisi sana kupita kwenye hili lango, kwa sababu nataka ufanye unachojisikia. Halina masharti. Hili lango pana, vaa unavyojisikia, kula unachotaka, nenda unakotaka. Hili lango ndio maana wengi wanapita. Lakini hili la huku, hii njia hauli unachotaka. Ndio maana akasema mkawaonye, si ndio? Wasitumie vyakula hivi. Si amesema? Kwa nini anawakataza? Kwa sababu huku kuna masharti. Ukienda na ukasema sasa watanioneje ndugu zangu? Kabisa, yani kabisa kwenda kwa kaburi kabisa la mama yangu kabisa, nisijengee kufanya ibada huko. Hey, watanioneje ndugu? Alo, wajue mtu baada ya kufa ni hukumu. Amen. Kama kuna bara kujenga kanisa, si kujenga, hakuna ibada. Mimi ukitaka nijengee, nitatoa fedha nijengee, lakini sio kufanya ibada. Amen. Bwana asifiwe sana. Watu wajue ndugu zako, lakini kama utataka uwafurahishe ndugu zako, marafiki zako, baba yako, mama yako, ndio maana Yesu akasema mtu akimpenda baba, akimpenda mama, akimpenda mume kuliko mimi hanifai. Maana yake nini? Kuna mambo baba, mimi kama ni baba yako nasema toa hela, la sivyo na kutoa kwa watoto wangu. Na wewe ukamsikiliza, alafu ukakosana na Mungu. Anasema pole baba, nakuheshimu, wewe ni baba yangu, lakini hicho Mungu wangu amenikataza. Mama, nakupenda sana, lakini hicho Mungu wangu amenikataza, sitafanya. Amen. Sita nini? Fanya. Mimi nimeokoka. Umezungumza pale tohara, nimefanyiwa tohara, nimetengwa, nimekuwa mtu mwingine. Hiki kwenye safari hii imekataza ili nipite hii njia yangu. Hiyo ya kwenu nyinyi mnaruhusiwa kila kitu. Ndio maana unaenda kanisani bado unairizi, unaenda kanisani bado unabaa, unaenda kanisani bado unafanya mambo mengine. Wao wanaruhusiwa tu pale, wakisimama kwenye michango wanatoa michango mingi, lakini huyu ana kiwanda cha bia. Wanatoa michango mingi, lakini huyu anauza sigara, anauza pombe. Wanatoa michango mingi, maana hili barabara linawakubali, lakini sio hii njia nyembamba, sio hii njia nyembamba. Hatupokei kila hela, haipokei kila kitu. Sio hii njia nyembamba. Hii njia nyembamba hii inataka watu ambao wameamua kweli kweli, kwa sababu ni nyembamba na ni finyu. Hatuingii wawili. Njia hii ya mwingio ngapi? Wawili. Unabeba furushi lako mwenyewe, unapita kwenye ile njia, mmoja baada ya mwingine. Watakuwa wawili, mmoja aachwa, mmoja aachwa. Ukitaka usiachwe, pambana. Haleluya. Hata kunyakuliwa, kama wote mko rohoni, mtaenda wote. Lakini kama mmoja anashuka haeleweki, ataachwa. Sasa nataka tujifunze maana ya njia nyembamba. Maana ya njia nyembamba alimaanisha nini? Andika maana ya njia nyembamba. Jambo la kwanza, maana ya njia nyembamba. Hey, maana ya njia nyembamba ni maisha ya utii kamili kwa neno la Mungu. Anapozungumza maana ya njia nyembamba, anamaanisha nini? Maana ya neno njia nyembamba maana yake ni maisha ya utii Katika neno la Mungu. Mungu anachotafuta, wewe uliamua kupita katika njia nyembamba, lazima ukubali kuishi maisha ya utii katika neno la Mungu. Ili upite kwenye njia nyembamba, jambo la kwanza lazima uishi maisha ya utii wa neno la Mungu. Neno likisema hiki hapana, ndiyo mzee. Neno likisema nyoka, nyoka. Neno likisema hivi hivi, manake maisha ya utii wa neno la Mungu ndio yanakusaidia wewe kupita katika njia nyembamba, sio maisha ya utii ya maneno ya askofu wako. Halo? Halo? Kuna watu wameshika maneno ya askofu, maneno ya mchungaji. Mchungaji wetu alituhubiria, alisema fanya unavyotaka, Mungu angalie hiki bwana. Mungu askofu wako hana mbingu, mchungaji wako hana mbingu, nabii wako hana mbingu. Ili uingie mbinguni ni wewe kusikiliza na kuwa mtii wa sauti ya neno la Mungu. Pigie Yesu makofi. Wengi leo jehanamu wanalia. Wengi leo jehanamu wanalia, wanamlaani mchungaji wao. Wako wachungaji wanalaaniwa kuzimu. Wewe ni mchungaji, hukunihubiria kweli, hukuniambia hivi. Anamlaani, anamlaani, anamlaani baba yake, anamlaani mama yake, analaani ndugu zake, marafiki zake, kwa sababu hawakumwambia ukweli. Kwani kwa sababu walisikia maneno ya mchungaji, hawakusikiliza sauti ya aliyeumba mbingu na nchi. Mchungaji sio njia, kweli na uzima. Askofu sio njia, kweli na uzima. Mtume sio njia, kweli na uzima. Yesu pekee ndiye amesema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nani wa kumsikiliza, mchungaji wako au Yesu aliye njia? Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kasikia watoto wa Mungu wanachosema. Hawataki, hawana maisha utii kamili katika neno la Mungu. Wana maisha utii kwa sauti ya mchungaji na askofu. Mbona neno linasema hivi, askofu amekataa. Dini yetu inasema hivi, sisi hatuamini hicho. Dini yenu, okay, endelea na dini yenu. Mmekubali kupita kwenye njia ni pana, tajua wanakokwenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili, maana ya njia nyembamba, kumfuata Kristo bila kupunguza mafundisho. Jambo la pili, kumfuata Kristo bila kupunguza mafundisho. Bi yake, kumfuata Kristo bila kupunguza mafundisho, kwamba haya yanahubiriwa, haya yahubiriwe. Unataka upite kwenye njia nyembamba, ni lazima ukubali kumfuata Kristo bila kupunguza mafundisho. Leo kanisa la sasa limepunguza mafundisho. Yako mafundisho fulani hayahubiriwi, maana ukihubiriwa utakosa watu, maana ukihubiriwa watu watakimbia, maana ukihubiriwa hawatakuja hapa, maana ukihubiriwa watu hawatakaa, ukihubiriwa hawataokoka. Kwa kuna mafundisho fulani wameyapunguza, lakini njia nyembamba, sharti ya njia hii ni kuishi, anasema ni kumfuata Kristo bila kupunguza mafundisho. Umesikia hiyo njia nyembamba? Uko tayari kupita njia hii? Ni kumfuata Kristo bila kupunguza nini? Mafundisho. Hata kama yanakuumiza, hata kama yakubali na wewe, maadamu neno la Mungu lisikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wengi wanatamani hawawezi? Kwa sababu mafundisho. Nimesikia juzi kwa mtandao unapita, yuko nabii mmoja sielewi, anasema hamna siku za mwisho. Nashangaa. Na watu wanamfuata. Hamna siku za mwisho, na jehanamu. Jiamulie tu kufanya. Haya, kuna shida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumfuata Kristo bila kupindisha, bila kupunguza aina ya mafundisho. Kwa sababu neno hili limekataa Unasema hapana, hili sio la kwangu. Unataka neno ambalo litakutia moyo, unataka neno ambalo litakufurahisha. Yako mafundisho unayakataa, yako mafundisho unasema hapana. Kumbe sio lengo la Kristo. Ili upite kwenye hii njia nyembamba, mwanangu, anasema hata wanaoiona sio wengi. Sio wengi waionayo hii njia, sema waionayo, yani njia nyembamba, alafu imesongwa, hata wanaoiona ni nini? Sasa unataka wengi wapite wapi? Wengi ni kwenye njia ile kule. Kwa Mungu hakuna wengi wape. Kwa Mungu, Mungu mpe. Sio wengi wape. Hakuna demokrasia kwa Mungu. Imeletwa na upande wa pili. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa wana wa Sayuni, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Watakatifu, Bwana asifiwe. Hii njia ni nyembamba, alafu ni finyu, alafu hata wanaoiona ni wachache. Wewe unatafuta wengi wapeleke wapi? Halo? Sawa, unaelekeza watu milioni, unawapeleka wapi? Wanakuja kwa njia hii au kwa njia nyingine? Tuombee wachungaji. Kama kuna watu wa kuombea wachungaji. Mchungaji akibadilika, kanisa limebadilika. Kinachowapeleka watu ni mafundisho. Wachungaji kuna mafundisho wamepunguza. Sema hiki usifundishe hapa, fundisha hiki. Hapa usifundishe hapa. Kafundishe kwako. Usifukuzie kondoo wangu, kondoo wake sio wa Mungu. Halo? Halo? Usinifukuzie kondoo wangu, kumbe wa kwako. Nilifikiri ni wa Yesu, kumbe wa kwako unawafuga, una mahali pa kuwapeleka. Kumbe Yesu alisema kazi yako wewe ni kwenda ukawafanye wakina John, ukawafanye wakina Rebeka, ukawafanye wakina Amina kuwa wanafunzi wa Kristo, wamsikilize Kristo, wawe watoto wa Kristo. Hao ukifanya kuwa mwanafunzi wa Kristo, huyo Kristo atakuongoza mahali sahihi. Lakini ukifanya mwanafunzi wa mchungaji, utakuwa mchungaji anakupeleka huko unakokwenda. Lakini tumeletwa ni kufanye kuwa mwanafunzi wa Kristo, wa kumsikiliza ni Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumfuata Kristo bila kupunguza nini? Mafundisho. La tatu au si kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu si ya ulimwengu. Kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu si ya ulimwengu. Kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu na si ya ulimwengu. Ili uingie mbinguni lazima uishi kulingana na mapenzi ya Mungu, sio ulimwengu huu. Usiishi dunia inataka hivi, Mungu anataka hivi, sio dunia inataka hivi. Amen. Bwana Yesu, ishi kwa mapenzi ya Mungu. Tafuta mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Katika hili nalolifanya, mapenzi ya Mungu ni yapi? Mapenzi ya Mungu ni nini? Katika hiki ninachokitenda, katika hiki ninachokifanya, mapenzi ya Mungu ni yapi? Tafuta kuyaishi mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya ulimwengu. Ni kweli ulimwengu unataka uende hivi, unataka uvae hivi, unataka uishi hivi, unataka utembee hivi. Huo ni ulimwengu. Lakini je, Baba anataka nifanye nini? Je, Baba anataka nifanye nini? Je, Baba anataka nifanye nini? Mapenzi ya Mungu ni yapi katika hii? Piga Yesu makofi katibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tena, tafuta mapenzi ya Mungu ni yapi katika kile unachokifanya. Unataka ufanye jambo lolote katika hili nataka kulifanya, je, mapenzi ya Mungu ni yapi kwangu? Nini mapenzi ya Mungu juu ya hiki? Nini ni penzi? Je, hayo sio mapenzi ya ulimwengu. Usiishi kwa vile ulimwengu unataka. Usivae kwa sababu ulimwengu unataka uvae hivi, dunia inataka uwe hivi. Hapana, ishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana umepata mchumba, mnatoka mnaenda wenyewe baharini. Ndio mapenzi ya Mungu hayo? Mwambie hapana. Hapana. Sio mapenzi ya Mungu twende wawili huko baharini. Mapenzi ya Mungu ukitaka tuzungumze, tukazungumze mahali peupe. Haleluya. Kwani shida iko wapi? Si jambo la kimungu. Tukakaa kanisani tuongee. Haleluya. Ukitaka ofisi ya mchungaji tukazungumze tuongee. Sio siri siri, tunapigiana simu hapa mara mpaka mmoja tena ndani porini huko ndio mmekaa baharini sasa. Haleluya, mtumishi wa Mungu wewe. Yeye atakushinda huko huko baharini. Sio mapenzi ya Mungu hayo. Amen. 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 Twende mbuga za wanyama. Sio wakati kuna mbuga za mapenzi ya Mungu, sio mbuga za wanyama saizi. Subiri tufunge ndoa twende mbuga za wanyama ndio tukatembee wote. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Mapenzi ya Mungu ni yapi katika hili? Ni wewe nikupendeze wewe au nipendeze Mungu? Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Anasema ishi kulingana na mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya ulimwengu. Ulimwengu anataka hivi, lakini Mungu anasemeje? Yuko Mungu niliyemwabudu anataka moja, anataka mbili. Ishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Katika hiki ninachokifanya, mapenzi ya Mungu ni yapi? Mapenzi ya Mungu ni haya, nitaishi haya, hata kama yatanigharimu maisha, hata kama yatanigharimu aibu, hata kama yatanigharimu kuachwa, hata kama yatanigharimu hiki, lakini sifanyi kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Siongelei hayo. Nakutana vikao vya wachungaji, watumishi, mama akikwambia nashangaa. Haya sio mapenzi ya Mungu. Watu wamekuwa wapagani. Mwambie hapana. Mapenzi ya Mungu ni haya, nitafanya haya, nimpendeze Mungu, sio nikupendeze wewe. Haya ndio mapenzi ya Mungu kwangu na nitayatenda haya kwa utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi, haleluya. Kwa katika kila unachokifanya, tafuta mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni yapi. Kabla ya kutoa maamuzi, kabla ya kuchukua hatua, mapenzi ya Mungu ni nini katika hili? Jambo la pili, maana ya njia nyembamba. Maana ya pili. Maana ya kwanza tumemaliza. Maana ya pili, kwa nini njia hii ni nyembamba? Kwa nini njia hii ni nyembamba? A, inadai kujikana nafsi. Kwa nini njia hii ni nyembamba? A, inadai kujikana nafsi. Mathayo 16:24, Luka 14:25 na 27. Mathayo 16:24 na Luka 14:25 na 27. Kwa nini njia hii ni nyembamba? Yesu amesema njia hii ni nyembamba, piteni kwa njia hii. Alikuwa anamaanisha nini? Kwa nini njia hii nyembamba? Inadai kujikana nafsi. Inadai kujikana nafsi. Tusomee Mathayo 16:24.
Kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wa 24. Biblia inasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
Ndio. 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 Mnasikia? Wakati huo Yesu alifanya nini? Aliwaambia nani? Aliwaambia nani? Wanafunzi, mtu yoyote akitaka nini? Afanye nini? Afanye nini? Afanye nini? Afanye nini? Akitaka kunifuata, jikane. Bwana asifiwe sana. Akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote ima akitaka kunifuata ajikane mwenyewe.
Ni swala linahusisha kujikana mwenyewe, sio watu watatu, sio wanne. Unataka kumfuata Yesu, amesema kabisa, unataka kunifuata, ujue ninakokwenda lazima gadi ujikane mwenyewe. Naongea na mtu hapa? Nyosha mkono juu kama umenielewa. Bwana anasema ujikane mwenyewe. Sema yeye Bwana Yesu, nisaidie kujikana. Nisaidie kujikana. Nijikane mwenyewe na nibebe msalaba wangu nikufuate nyuma. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Siwezi bila wewe. Nisaidie Bwana. Haleluya. Bwana anasema yeyote ukitaka kumfuata, anasema na ujikane mwenyewe. Inahusisha kujikana. Unataka kunifuata? Anaambia wanafunzi wake, unataka kunifuata? Kila anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe. Alafu ukijikana sio alafu unaenda hivi hivi, unabeba na nini? Unabeba na nini? Unabeba na nini? Alafu unafanya nini? Unajua Mungu alichofanya? Yeye yuko mbele, hakai nyuma, atakuonea huruma. Wakati unaanguka yeye yuko mbele. Yeye ukitaka njoo, ukitaka rudi. Halo? Angekaa nyuma, angekuonea nini? Huruma. Sasa jamani amechoka, jamani mwanangu amechoka. Nimsaidie. Anasema atakaye kunifuata ajikane, anafanya nini? Yeye yuko mbele, ukitaka njoo, ukitaka rudi. Huo mzigo lazima ufike. Ni amri moja. Ni kama baba unatoa amri kwa mtoto wako labda aende dukani, si afu mvua inanyesha, lazima aende. Sasa akaanza kulialia pale, analia, ukitaka useme wewe usimwangalie, sasa sema ondoka. Nataka uniletee kitu fulani. Ondoka zako. Sasa amua aende asiende. Atalia hata akilialia anguke chini. Analia anguke hivi anguke. Kwa sababu unasema nataka uniletee kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Beba msalaba wako. Beba msalaba wako. Msalaba wako ubebe mwenyewe, asikubebee mwingine. Beba msalaba wako alafu umfuate. Alafu yuko nyuma kuangalia hivi unakuta unaangalia tu mbele, unataka njoo utaki rudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue kwamba ambaye siku moja akaongea maneno magumu mbele ya wanafunzi wake. Yohana sura ya 6 alipoongea maneno magumu akasema jamii kubwa ya wanafunzi wakamwacha wakaondoka. Halo? Wakasema maneno haya ni magumu, hatuwezi. Alafu mzee ba, unajua anaambia wanafunzi, nyie mnasubiri nini hapa? Au nyie mnasubiri nini? Petro akasema wewe hapa ondoki mtu hapa. Twende kwa nani? Kwako tumeshagundua hapa ondoki mtu. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kweli Bwana ni mgumu, siwezi, lakini sina jinsi, nimeamua kuokoka hata kama sitaki hivi, lazima nivifuate. Ni kweli moyo unauma, sijazoea kufanya hivi, lakini kwa sababu yako Yesu mimi nimeamua. Lakini wako wanaorejea nyuma, wako waliomwacha sio wa kwanza, wanasema hapa amezidi masharti, yani hapa masharti mengi. Wokovu gani huu? Wokovu wa kishamba, wokovu wa zamani. Sawa, tunataka wokovu wa zamani, hata Mungu wetu ni wa zamani. Haleluya. Alikuweko na yuko na ataendelea kuwepo. Kwa hata kama sitaki, anasema niende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima, nitakufuata wewe peke yako. Anasema si nimewaambia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wakati wa kumfuata Yesu, wako wanaotupa misalaba, wengi wanatupa. Unafikiria anababaika? Na wewe unataka kutupa kama fulani? Niende kwa nani? Naanguka, unainuka, unaenda. Haleluya. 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 Msalaba ni majaribu. Msalaba ni maneno. Msalaba ni tabu. Msalaba ni kukataliwa. Msalaba ni kusingiziwa. Msalaba ni kusalitiwa bila sababu. Alafu Yesu analia, Mungu kabisa, yani mimi amenisaliti. Wakati unalia Yesu anakuangalia vipi, unaacha unakuja. Halo?
Yaani haogopi machozi yako. Sababu alishaona machozi kabla hujazaliwa. Aliyaona mengi, kwa amezoea. Kwa hiyo kilia meza kuna nini? Machozi yakitoka sasa, msalaba wako unakuja au unaacha. Halo. Mfanye basi tu basi. Wengine wanaachia hapo hapo. Haleluya. Usikubali kuuacha msalaba huo. Enenda, enenda. Umebaki muda mchache tu, utafika pale langoni, utautoa mzigo wako hapo, utatua mzigo wako hapo, utaingia, itakuwa ni shangwe, itakuwa ni furaha. Nasema hauna muda mrefu, una siku chache zimebaki. Endelea kubeba, jitie moyo, jitie nguvu, wewe songa mbele, beba huo msalaba, usiuache, usiuache, ubebe, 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 ubebe. Yuko anasema njoo, njoo. Yuko mmoja alishinda, na wewe mmoja wa hao walioshinda, uwe mmoja wa hao wachache wanaoona, ni wachache wanaoona, na wewe kuwa miongoni mwa hao wachache. Kama ni mmoja kanisani naenda, uwe wewe. Halo, kama kanisani hapa nasema anataka kumchukua mmoja, mwambie Yesu, yani kama ni mmoja, huyo mmoja nahakikisha ni mimi. Yani unahakikisha ni mimi. Yani kama ni wawili mimi sijui, lakini mmoja wao ni mimi. Usiseme labda fulani ataenda, hamna mbingu ya fulani. Halo, halo, wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa nini? Kwa hiyo unafikiri wanaingia, ushangaa anakataliwa, unafikiri anakataliwa, wanaingia. Mambo ya Mungu ni ajabu kweli. Usijikatie tamaa. Hata kama bado kuna vitu unaona havijakaa sawa, mwambie Mungu inawezekana. Maadamu hujafa unaweza ukabadilika. Maadamu hujafa unaweza ukatengeneza. Hata kama ulifanya dhambi jana, nilifanya dhambi zuri. Maadamu hukufa jana, unaweza ukatengeneza leo. Nafasi bado ingalipo, nafasi bado ingalipo. Mbingu imewekwa kwa ajili yako, sio kwa ajili ya fulani. Kama ni mmoja, au wewe niwe mimi, pambana sana mbinguni, pambana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angesema hamna kabisa. Mara mkasema wachache wanaoiona au wachache iwe wewe, niwe mimi kwa jina la Yesu. Kama ni Mtongani nzima ni wachache wako 10, basi miongoni mwao uwe wewe. Nasema kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Mungu wangu akusaidie katika hao wachache ambao watashuka kwenye madhabahu hii ya wana wa Sayuni. Haijalishi wachache ni 20, wachache ni 100, mimi sijui. Yeye anachojua ametupa, wako wachache wanaoiona. Natamani hao wachache awe ni wewe, awe ni mimi, hao wachache hao watakaoenda na Bwana mbinguni. Hao usikubali kuachwa, usikubali. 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 Jambo la pili, kuacha dhambi. B, kuacha dhambi. Hey, Luka, anakusoma Luka. Ni Luka inaongea yale yale kujikana. Amen. Au soma kama umeshapata. Soma haraka. Luka 24, 25. Nini?
Biblia inasema makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Makutano mengi. Ageuka akawaambia, Yamekuwa hayo tena. Yamekuwa hayo. Na ndugu zake. Nipepere jamani. Nipepere, nipepere kwa mbali tu, kwa mbali. Yaani wanamfuata watu wengi, makutano, sema makutano. Sangefurahia. Yaani wewe kufanya kazi ya Mungu, pia angefurahia. Wamekuja hapa na wageukia akajua hapo. We, mtu anataka kunifuata, asemshike baba yake. Kuna mtu anaye yani kusema baba, yani kusema baba. Akaanza kuwapunguza. Alo, asemchukia baba yake na mama yake na watoto wake na mke wake na hata nafsi yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Sheria za Musa zilikuwa ngumu. Sasa zipi ngumu, za Musa na za saizi? Yesu amekuja kuongeza mlango au kupunguza? Sasa wewe nabii wako anaongeza mlango, huo mlango umetoka wapi? Hivi hapo Yesu amekuja kuongeza washirika au kupunguza washirika?
Kumchukia baba kwa namna gani? Aseme umchukie umtukane anapokuambia jambo la kumkosea Mungu. Haleluya. Aseme usimchukie baba yako, mheshimu, heshimu baba na mama. Lakini anapokuambia hapana, mwanangu, hapa nimeweka kikao hapa, lazima watoto wangu wote wavae hirizi, sababu hii ni ya ukoo. Sema hapa watoto wangu wote waliotoka hapa lazima wavae hirizi. Huko uliko njoo hapa, unasema ndio baba, wewe ni baba, lakini hirizi sivai mimi, nimetahiriwa, mimi nimekuwa mali ya Kristo. Huku kwetu anakataa kuvaa hirizi, huku tunavaa damu ya Yesu, huku tunavaa jina la Yesu, huku tunavaa neno la Bwana ndiyo kinga yetu. Huku kwetu kila silaha haifanikiwi. Huku ndio kumchukia baba yako, ni kama analia, anaapa na kuapa, unasema ni kweli nakupenda, lakini mama, katika hili siwezi kukusikiliza. Sio kufundisha kuchukia baba, unaanza kumpiga baba makofi. Baba kaniambia nikuchukie. Amen. Enyi watoto, waheshimuni baba zenu na mama zenu. Haleluya. Katika Bwana. Amen. Amen. Mimi ndio mwanaume. Nyumba. Lazima tuoge maji. Mwambie hayo maji siogi. Nitaoga nikiwa kichwa changu kimekatwa kimewekwa kwenye beseni lingine, lakini sio mwili wangu na mikono yangu nikaoga. Haiwezekani. Amen. Mimi naoga damu ya Yesu. Haleluya. Iko damu, wewe niache. Kama kufa acha nife, lakini nakufa katika Bwana, sio kwa kutii, sio kwa kwenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu mambo yamekuwa hayaendi. Hapana, mwambie huko sikanyage, niko tayari hata kufa, maana umeichukia nafsi yako, uko tayari kufa kwa kusimamia ukweli. Pigia Yesu makofi, haleluya. Pigia Yesu makofi, haleluya. Kuna mtu kofi linakaribia. Haleluya, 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 haleluya. Mungu asifiwe kanisa. Jambo lingine si kuacha dhambi, eh? B. Si ndio? Ilikuwa ni kuacha dhambi. Lakini C ni kuacha tamaa za mwili. Kuacha tamaa za mwili. Tamaa za mwili lazima uziache. Umetahiriwa wewe, umekuwa wa Kristo. Tamaa za mwili, mwili unataka nini? Mwili. Tamaa za mwili. Matendo ya mwili haya, sasa tumezungumza pale. Tamaa za mwili ziache zote. Sikubali kuongozwa na tamaa za mwili. Sikubali kuongozwa na tamaa za mwili. Siache tamaa za mwili. Siache tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziache tamaa za nini? Nyinyi mnanunua maji wakati wa ibada nyinyi. Naacha ibada na kununua maji. Amen. Nunua maji kutoka huko. Sasa neno la muhimu sana. Amen. Njoo na maji yako weka hapo. Ukitoka dakika mbili kuna kitu chako unakipoteza. Shetani ni mjanja. Hata kutoka toka tu nje shanga tu sikia mwambie kwani aya kwa wapi umetoka mapema sasa hivi namsikia Bwana. Bwana anasema na mimi saa hizi. Sio wakati wa kutoka nje, sio wakati wa kutoka wapi? Unataka msikie Mungu anasema nini? Anasema kuwa watu wa Beroya waliyachunguza maandiko. Haleluya. Chunguza maandiko, kaa, tulia, msikie Bwana ananikemea, ananionya. Mungu anazungumza, ni saa ya kutulia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuacha tamaa za mwili. Yaani hakikisha we binti, we baba, we mama, tamaa za mwili ziache kabisa, jitenge nazo. Ambie sikiliza, yaani we tamaa we na kukataa kwa jina la Yesu, we toka, toka kwenye maisha yangu. Yaani ni vita, anasema mwili na roho vinapambana. Yaani kuna wakati mwili unataka vitu fulani, wewe unasema hapana, hapana, hapana. Mwili unasema hapana, wewe unasema hapana. Haviwezi kupatana, vitashindana. Panahitaji maamuzi. Sema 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 maamuzi ya kuacha tamaa za mwili. Unataka hivi, lakini mapenzi ya Mungu yamekataa. Unakataa kufanya kile mwili wako unataka, unakubali kufanya yale Mungu wako anataka. Pigia Yesu makofi, haleluya. Kesho maombi yanaanza.
Wote hapa kwenye maombi, sema amina. Amen. Kama vidonda. Mwambie hapa hamna cha vidonda, tutaenda huko kwa huko. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Alafu ng'ombe yenyewe uji, sema uji. Ila wale maalum wataniona, amen. Lakini wengine wote kuna wakati nasema mchungaji sasa unapokwenda mchungaji tutakosana. Hamna kukosana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, pigie Yesu makofi. Kwa nini mwili unataka ukae vizuri? Mwili unataka ulale. Mwili unataka ukae mahali pazuri. Hautaki ukae kwenye mawe, hautaki kuja kwenye mkesha upigwe na mbu. Mwili hautaki shida hiyo. Amen. Hata mara mwili unataka upumzike. Mwambie hapana, sio kaza kupumzika, nitafunga. Amen. Kiamka asubuhi unapiga meo siku ya kwanza meo inakuwa mikali. Wewe piga hata 1000, lakini mwambie hapa sikuweki. Amen. Mwambie wewe mwili umezoea, huna hata shukrani. Jana nimekulisha leo unalia njaa, sasa leo uli, leo unafunika mtaani. Kuna wakati Mungu anaamka tu umekasirika, yaani sio kama umeamua kufunga kesho, ukiamka tu umeshika chapati. Kwani wewe jana nimekula chapati, leo chapati, sasa leo sikuli. Sikuli, kaa hapa. Alafu uone kama chapati ile itakuja ikae mdomoni. Unaniambia tu. Yaani jionyeshe jeuri. Amen. Mimi siongozi na wewe. Amen. Yaani hujapanga kufunga, unaamua tu kufunga. Kwa sasa wewe pilau wewe una juzi nimekula, jana nimekula, hata leo unalia. Sasa leo sikuli, unakaa hapo hapo mpaka uchache nikakumwaga. Majitu yanayomjua Mungu. Amen. Sasa kama kitaamka pale unajua hapa, kumbe ukuwa chakula ulikuwa pepo. Okay. Sasa maana lakini kama atakaa pale pale. Na kweli hali. Mwili kuna wakati lazima uambie unataka hiki, mwambie Mungu hataki, lazima ufanye hiki. Amen. Haitakuwa hivyo. Haleluya. Piga Yesu makofi, jina la Bwana libarikiwe. Bwana anasema hata nafsi yake, yani maana yake hata mwili wako unauchukia. Wewe wakati umechukia, umekasirika. Wanajua kuna ame, wakati pale nyumbani na nikaamka tu nimekawaja nyuzi, nimekasirika. Niamua tu nikasirika. Kidogo tu ili wajue kwamba baba yuko hapa. Hawataki. Hapa yani kama vipi? Ngambia kwani vipi? Hapa ndio saa moja kulala hapa. Halo, wajue baba yuko nyumbani. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako ambia wanangu leo mnafunga wote sawa sawa. Kale kanani kale kana kusema leo utasumbua hapa, hakuna kula hapa. Mpaka saa 4. Si unaamua tu mama. Leo tunafunga, tunasema kufunga, kufunga. Kakilala katalala pale kana miguu hapa katalia katalala. Kakiamka saa 5 mbele mpaka saa 6 bado saa moja. Tatizo lako huruma. Na anasema mikono ya mwanamke mwenye huruma fanya nini? Kumtokoza mtoto wake kwa mikono yake Kuna wakati hapa hakuna kula.
mwenyewe.
Saa 1 mpaka saa 5. Kuna kula. Kwa hata aliye agaragare anune, mwambie nuna lia akilia mapafu yanapanuka. Safi sana. Yaani akilia anapata afya. Kwa maisha alia apate afya. Alafu saa 5 sasa ndio akula mwanangu. Anakula. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ukipenda ukafikiri unapenda, kumbe unamtokosa kwa mikono yako mwenyewe. Kama leo tunafunga nyumba nzima. Sawa sawa? Ndio. Sasa tunakaa nje, sio ndani. Maana ndani mtu anaweza akae na tamani, weka nje. Kaa nje. Vyote vinafungiwa, hamna kupika hapa. Sema amina. Sema amina wa mama. Amina. Naongea na mtu hapa Mama Grace. Kwa wiki hapa tena usiseme kesho. Leo tunaamka leo hakuna kula leo. Leo tunafunga sawa sawa? Amina. Mpaka saa 10 jioni. Toto wote watalia, atafanya nini? Mfungo. Waanze kuzoea hayo, itamsaidia na jehanamu kumuepusha na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuyafanya haya yakakusaidia. Sasa na wewe mwenyewe mwili wako uzoee. Tumeuambia wiki nzima hakuna kula. Kwa kama ni pilau si nyama mwisho leo. Kuanzia kesho halo hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mpigie Yesu makofi kwa Mungu. Lakini jambo lingine, kuacha maisha ya zamani. Kuacha maisha ya zamani. Tumesoma ile walisoma kutoka Hebron 7:17-30 anasema zamani zile za ujinga Mungu alizifanya kama hazioni, ila sasa anawaagiza watu wote nini? Watubu. Kwa hiyo kuacha maisha ya zamani, ulipookoka lazima ukubali kuacha maisha ya zamani. Nilikwambia kabla tujaokoka tulikuwa tuna miondoko ya kutembea, ndogo shingo imekaa hivi, si ndio? Unatembea shingo imekaa namna hii. Sasa ukishaokoka lazima ujitahidi kunyoosha mwili wako kae vizuri. Amen. Amen. Kwa navaa t-shirt na tie, si ndio? Sasa hivi navaa shirt na tie. Sasa bado navaa yale ya zamani, t-shirt na tie na miwani kama mzee hapo, jicho moja meusi nimeweka jicho moja. Nimepita mtaani. Buti kubwa kama nyumba. Sasa ukishaokoka lazima uache maisha ya nini? Uonekane ya zamani ilikuwa hivi, sasa nimebadilika, mimi nimetailiwa, amen. Nimetakaswa, nimekuwa mwingine. Sio umekuja na manani yale huku unavaa hapa milegezo, huku makanisani kwenyewe unaweka yale yale, unashangaa kijana wewe yuko. Sasa wewe umeokoka, mbona ueleweki? Ulipookoka anza taratibu kubadilisha yale maisha ya nini? Ya zamani uyaache, upokee maisha mapya. Haleluya. Ndio Kristo, ndio wokovu. Wokovu ni mabadiliko. Wokovu sio dini. Wokovu ni mabadiliko. Lazima ukubali kubadilika toka maisha ya zamani uyaache. Mimi si niwaambia nilipookoka, mimi nilikuwa napenda muziki. Sema muziki. Nikisikia muziki napita, shinda kwa jina Yesu, shinda. Nimeokoka, shinda, shinda, shinda. Ilichukua muda, lakini nilipambana kufanya nini? Sasa kuna mwingine kiokoka alikuwa nasikia hapa sema wewe mimi nakuchukia wewe. Baba mimi aliteseka, akaja baba nashindwa, nikikaa kidogo nakimbia nikavute. Kama sikia, chukua hiyo sigara njoo nazo. Wewe sigara sikiliza. Tena nakwambia kuanzia leo nakuchukia. Tena ninakuchukia. Kuanzia leo nikome, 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 nikome kabisa kabisa kabisa. Afu zivunje vunje, alafu chukua choma na moto, alafu ukianza kupiga hivi kelele, sema nimeokoka kwa sauti. Marafiki zako wajue. Sio rahisi kutoka kwenye mambo ya zamani. Panahitaji jasho. Amen. Ni vitu ambavyo ulikuwa unafanya. Amen. Hey, sasa lazima uache. Ndio maana wokovu. Amen. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Sema wokovu ni kuacha mambo ya zamani. Huwezi kuwa umekuja na nguo za zamani ambazo kuna nazo disco wapi ukienda kujirusharusha kule. Sasa umekuja kwa Yesu na kwenye huko hakuna. Huko tunabadilika. Huko tuna mavazi yetu. Haleluya. Tuna miondoko yetu. Petro akasema alizoea. Unafahamu wanani wale wavuvi? Petro alikuwa kalafu tu anakimbia kimbia tu ovyo. Yaani unajua anavaa ovyo. Alipokutana na Yesu wewe, hakuna mtu alimwambia kavae nguo. Bwana anasema akajitupa baharini akaenda kuchukua nini? Kwa nini? Maisha ya kule wanavaa uchi. Alipokutana na Yesu wakasema Petro ni Bwana. Ni nani? Ni Bwana. Hey! Akaingia baharini akachukua nguo akavaa. Kumbe huku kuna utaratibu wake. Haleluya. Makofi kwa Bwana. Makofi kwa Bwana. Ulipomwona Yesu nilikuwa hivi, sasa hivi nabadilika. Huku tuna mavazi yetu, hata mwendo wake sasa. Akasema Petro, hata mwendo wako unakutambulisha kama wewe ni wa njia ile, hata kama unakataa, yani wewe ni wa njia ile bwana. Mbona unatembea kitakatifu? Haleluya. Utembee tu. Shika Biblia yako, mtakatifu wa Mungu, unaenda kanisani. Amen. Sio mara huku umeacha mlegezo, mara kitambaa kinaning'inia utafikiri umesahau, mara sijui mambo gani hayo. Sasa makanisa sisi tunaweka paka vile huku ya blue, huku ya njano, huku ya nini madhabahu. Sasa wale wanafanya yale na huku tunafanya. Basi wokovu ni mabadiliko. Amen. Kuna maisha ulikuwa unayaishi unayaacha. Kuna maneno ulikuwa unaongea unayaacha. Sasa unakuja kuna maisha mengine. Amen. Petro naye alimwambia Petro kavae nguo. Kwani Yesu alisema au mjasoma nyinyi kwenye Yohana 21 hapa. Kasoma Yohana 21. Yesu alipotokea akasema Petro ni Bwana. Kwa nini Yohana alikuwa anavua amevaa nguo. Ili jamaa alishazoea. Kaenda kaa uchi tu. Ndio maana hatuambii kwamba Yohana alitupa kaenda kuvaa nguo, si ndio? Tunasema aliposema Petro ni Bwana, kumbe Yohana alikuwa anaumia anachokifanya Petro. Kama mzee mtu mzima vipi?
Petro, Bwana, maana angalia nyumbani Bwana. Leo nimeumbuka leo. Leo nimeumbuka. Kwenye maji pwa. Akaenda akavaa nguo akarudi. Haleluya. Afu Yesu kama hajui vile, lisha kondoo wako. Chunga kondoo wako. Anatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tubadilike. Amen. Amen. Yale maisha ya zamani tuyaache, tuvae maisha mapya. Basi mama yetu sasa amebadilika. Alikuwa anatokana tokana ovyo. Siku hizi mama, yani mama mpaka unasikia raha. Hata kama anamkemea katika mazingira, sio unatukana matusi kama yote duniani. Sasa wokovu wako vipi? Wokovu ni mabadiliko. Pigia Yesu makofi. Si ndio? Kwa lazima tu nini? Tubadilike namna ambavyo tunaenenda. Hata uimbaji wetu ubadilike, si ndio? Tusikae kama wale wengine tukaiga maneno yao na fasheni zao. Kwa hiyo anasema wokovu ni kuacha maisha nini? Bwana 9:23. Luka 9:23. Sorry. Luka 9:23.
Kitabu cha Luka sura ya 9 na mstari wa 23.
Sikia Luka 9:23.
Biblia inasema akawaambia wote.
Akawaambia wote, sio mmoja, wote.
Mtu yeyote akitaka kunifuata, na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Akitaka kunifuata, Hapo muongeza kila pale, sema jitwike msalaba, sema kila siku. Kuna maisha lazima ukubali kuyaacha. Na kama unashindwa njoo upate msaada tukusaidie. Sisi tulishindeje? Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana. Inadai kubeba msalaba. Sema inadai kubeba msalaba. Ya kwanza njia nyembamba inadai kujikana, lakini hapa inasema inadai kubeba nini? Kubeba msalaba. Kila siku inadai kubeba msalaba. Njia nyembamba. Kwa nini njia nyembamba? Moja, tukasema inadai kujikana. Mbili, sasa inadai kubeba msalaba. Sasa kwenye msalaba, A, maumivu. Ninazungumzia kwa habari ya maumivu. Anaposema kubeba msalaba maana yake ni maumivu. Ukubali maumivu. Kuna mambo yatakugharimu maumivu. Ukubali maumivu. Ukubali kuacha vitu fulani, ni maumivu, sio jambo dogo, sio rahisi. Utasikia kulia, utasikia kuumia, lakini umekubali kuacha, umekubali kubadilika kwamba mimi nimeokoka, mimi nimekubali kumpa Yesu maisha, nimekubali kuwa wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini B, kudharauliwa. B, ukubali kudharauliwa. Ukubali kudharauliwa. Kudharauliwa. Biblia inasema Yesu aliidharau aibu ya msalaba. Kubali kudharauliwa. Katika nafasi hii, katika sehemu hii, wengi hawataki kudharauliwa. Kubeba msalaba yake ni kudharauliwa. Kubeba msalaba, uwe tayari kudharauliwa. Yesu alidharauliwa, alivuliwa nguo, alitemewa mate, alidhihakiwa, ati huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Anavua nguo yake, anamvisha. Anasema watu wakamtemea nini? Fikiri, mimi huwa nisoma hapo pale natamani nikimbie. Yaani mtu amtemea mate Mungu. Puh. Afa anashika hapo anasema, naangalia hivi, afa anafanya mkono. Nani amekupiga? Otea, tabiri nani amekupiga? Hebu nadharau hivi. Lakini alinyamaza. Kuna wakati wa kunyamaza kimya, haleluya. Ili ushinde aibu, nyamaza kimya. Waache waseme. Wamepewa mdomo wa kusema. Haleluya. Waache waseme. Iwe ni mume wako amekudharau kwa namna gani, amekutema na mate, amezungumza vya kuzungumza, usimjibu. Nyamaza kimya. Mwambie sio mimi nilifanya, ndio msalaba wangu. Haleluya. Huo ndio msalaba. Unaonekana vipi? Watu wanakaa wanakuchamba, wanasema, wanazungumza hiki, wanakusema hiki. Hiyo ndio aibu, kudharau aibu. Uwe tayari kudharauliwa kwa sababu ya wokovu wako. Utakufa maskini, Wenzio wanachukua, wenzio wanafanya hiki, wewe unakaa kijinga, lione, chini, waambie asante. Nyamaza kimya. Yesu alinyamaza kimya. Alivuliwa nguo, akawekwa msalabani. Alivuliwa nguo, akawekwa msalabani. Watu wote wakamuona, watu wote wakamuona, wakajipiga piga kifuani, wakasema tulisema, kiko wapi? Shuka basi, kama mwana wa Mungu shuka. Haya yasikutishe, nyamaza kimya. Alidharau aibu ya msalaba ili mimi na wewe tupate wokovu. Kuna mambo lazima ukubali kuidharau aibu. Kudharau aibu. Kudharau aibu. Naongea na mtu hapa. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Nasema Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Kubali kuidharau aibu. Kubali kudharauliwa, ni kuidharau, ni kunyamaza kimya. Kuna mahali Yesu alizungumza, kuna mahali Yesu hakuzungumza. Jifunze kwa Bwana wako, jifunze kwa Mwokozi wako alifanya nini, yeye alishinda pale. Fikiri yeye Mungu, wewe leo hauna hata cheo. Leo wewe hata umaarufu hauna. Vipi ambaye alikuwa ni mkuu wa ulimwengu? Vipi ambaye ni Mungu alidharauliwa? Wewe ni nani usidharauliwe? Wewe ni nani usisemwe? Wewe ni nani usiaibishwe? Wewe ni nani usiaibishwe? Kubali kudharau aibu. Kubali kusemwa kwa ajili ya huyu Kristo, kwa uzuri wa Kristo. Hatuonekane mjinga. Tuonekana mjinga. Mwambie sawa, kwa ajili ya Kristo hakuna shida. Amen. Nimekubali kuonekana mjinga kwa sababu ya Kristo. Kwa sababu naye mpenda. Hata yeye mwenyewe alionekana mjinga ili mimi niokolewe. Bwana asifiwe. Makofi kwa aliyekuumba. Lakini jambo la tatu kwenye msalaba ni kuteswa kwa ajili ya haki. Kuteswa kwa ajili ya haki. Kuteswa kwa ajili ya haki. Unapoandika haya yanakusaidia sana. Kuna wakati utakuwa umekaa unasoma, yanakurudia, unajifunza, unasikiliza. Kuteswa kwa ajili ya haki. Kuna wakati umekubali kuteswa kwa ajili ya haki tu. Yaani sio kwa sababu ni mwizi, sio kwa sababu, yaani kwa sababu ya haki yako. Kuna vitu kuvisimamia, wako watu watakuchukia. Amen. Kuna misimamo ukiiweka uwe tayari kuchukiwa, kuteswa kwa ajili ya haki. Uwe tayari kuteswa kwa ajili ya haki. Amina. Neema. Makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Mungu Bwana mnaniona. Amen, amen. Kwa uwe tayari kuteswa kwa ajili ya haki. Amina. Amina. Uko tayari? Sema yeye Bwana Yesu, niko tayari kubeba msalaba kwa ajili ya maumivu, kudharauliwa na kuteswa kwa ajili ya haki katika jina la Yesu. Luka 14:27. Yeyote asiyebeba msalaba wake hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Luka ya tutasoma Luka 14:27. Yoyote asiyebeba msalaba wake hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa kama hauko tayari kupitia hayo, kama hauko tayari kudharauliwa, kama hauko tayari maumivu, kama hauko tayari kuteswa, wewe huwezi kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Sifa za wanaopitia njia nyembamba. Sifa za wanaopita njia nyembamba. Sifa za wanaopita njia nyembamba. Sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza. Wanapenda kweli kuliko sifa za watu. Haleluya. Sifa za wanaopita njia nyembamba, moja, wanapenda kweli kuliko sifa za watu. Wanapenda kweli kuliko sifa za watu. Jambo la tatu, sifa za wanaopita njia nyembamba. Hii njia wanapita. Yesu aliposema nataka nikunyofolee njia nyembamba, alimaanisha sifa za wanaopitia njia moja, wanapenda kweli kuliko sifa za watu. Wanapenda kweli kuliko sifa za watu. Hao ni wale ambao wanapita katika njia nyembamba, wanapenda kweli kuliko sifa za watu. Penda kuzungumza kweli, penda kuzungumza kweli. Anasema ole wako watu wakikusifu. Watu wanaopenda sifa wanaole. Anasema ole wako watu kwa nini? Lakini heri watu wakiwashutumu, wakiwanenea kila neno baya la aibu. Si nimesema hivyo? Kwa ajili ya jina langu. Si nimesema hivyo? Mathayo 5:11-12 anasema heri ninyi watu wakiwashutumu, Wakiwanenea kila neno baya la uongo kwa heri, maana ufalme wa Mungu ni wa kwenu. Ila ole watu wakiwasifu. Usipende sifa. Kinachoua watu ni kusifiwa. Kiambia, leo umeimba vizuri leo. Asante. Kesho, yani leo umeharibu. Sio unapenda kusifiwa? Akikusifia sawa, asipokusifia kuhusu wewe. Penda kweli kuliko sifa za watu. Kuna watu wanapenda kusifia watu. Na mimi unisifia wakati niko hai. Sio nimeondoka hapa, alikuwa mtu mzuri, alikuwa nini? Basi semaga saa hizi. Sio namwambia yule pale anasikiliza. Unafiki tu, si ndio? Zungumza sasa ubaba wako, ukweli ni huu. Niambie ukweli. Amen. Penda kweli. Sio mnamwambia hivi unachoniambia ni kweli au kuna maana unataka. Zungumza ukweli. Amen. Nikemee, niambie hiki kibaya. Huyu mtu penda kweli kuliko sifa za watu. Amen. Napenda unikosoe. Kwa nini kila siku unanisifia? Mimi sifanyagi vibaya. Ashangaa mtu umemgeukia. Sio sikuelewi. Kila siku mimi nafanya vizuri. Kwa nini uniambie uongo wangu? Niambie mabaya yangu nitakupenda. Sio kunisifia, haikujengi kukusifia. Penda kuambiwa ukweli kwamba hapa umeharibu, hapa umekosea, hapa iko hivi. Hao wanaheri, haleluya, kuliko wanaopenda sifa za watu. Oh, wanapenda sifa za watu. Ukizungumza unasikia wachungaji, maaskofu, mitume wanapenda kusifiwa, wanapenda sifa za watu. Hapana, anasema yule anayepita njia nyembamba anapenda kweli kuliko sifa za watu. Tamani watu wanaokuambia ukweli. Mshukuru sana. Kiwa ni mume wako, kiwa ni mke wako. Bwana asifiwe sana. Rafiki yangu mama mchungaji hujui tu. Why? Kile wa akipina baba hii sio hii. Moyo nasema hii imetulia. Sasa lakini nasema kukusaidia. Amen. Tunasaidiana. Haleluya. Na mimi nikiona na mama pale umechemka. Amen. Nilikosea unisamehe. Tunaenda hivi. Hana iko hapo. Weka chumvi nyingi, mwambie bana mambo gani tunafanyana hapa? Akili yako inafanya kazi, tunaweka chumvi ndio tunafikiri vipi baba? Sio baba leo umelewa, leo safi. Sasa wewe mkeo ukaweka chumvi nyingi ukatupima. Sasa mwambie mama hey. Hey. Leo vipi? Kwani akili yako ilikuwa wapi? Hana mpaka ieleweke. Mpaka leo ieleweke. Mwambie ukweli. Huyo mtu atabadilika, lakini sio kizuri umwambie, kibaya amwambie leo umepita. Wanajua. Mwambie leo hii samaki leo hujapika, labda kapika mama. Sasa mama bibi mama hapa umejitahidi. Kama ni wewe umejitahidi zaidi. Sasa hivi kuweka chumvi anaogopa. Sikia nimeogopa kuweka baba mkono wangu nimeweka nyingi. Kwa nini? Nimekuwa nikisema. Sasa wewe penda kumwambia mtu ukweli, amen. Unapoona kitu kibaya mwambie katika namna ya upendo. Si ndio? Mwambie ukweli abadilike. Na wewe ukiambia ukweli mama usinune. Msinune. Sasa ndio tatizo wako kwa sababu ukiwaambia unanuna. Tunakuacha sasa. Shuta. Kwa tumwache sasa endelee. So yeye anapenda kusifiwa, akiambiwa anachukia. Kwa watu wakikuacha, watu wakikukatia tamaa ujue umeisha. Yaani ukiona mtu anaanza kukuacha ufanye unaotaka, ndugu yangu hakupendi. Mwambie ndugu yangu naomba univumilie hivyo hivyo, nisaidie, siaidiage hivyo hivyo. Sema kila siku, sema kila siku, sababu ataiokoa roho yako na jehanamu katika jina la Yesu. Usikubali mtu akukatie tamaa kwa sababu ya ukali wako. Baba ukiambiwa hivi, mama anasema kidogo, mama fulani, mama, anaacha. Mruhusu mkeo akwambie, ndiye anayekufahamu kuliko mtu mwingine. Wewe mama, niambie madhaifu yangu, uniponye na jehanamu ya moto. Usinisifie, niambie ukweli. Amen. Niambie, mwambiane ukweli, mtafika mbinguni. Vijana, mwambiane ukweli, mtafika mbinguni. Kama kijana wewe umezidi kuongea ongea sana, unaongea sana wewe. Uwe una kiasi kidogo. Ataumia lakini utamsaidia. Kuliko tumwache tu. Amsaidiane vijana. Tuambiane nini? Ukweli. Kwa hiyo anayepita njia nyembamba ni mtu anayependa nini? Ukweli. Ukiona mtu anachukia ukweli, ujue huyo hana safari. Yaani ukiona Mkristo anachukia kuambia ukweli, hana safari. Ukiona askofu anachukia kuambia ukweli, hana safari.
Pale wakamsumbiji, kutoka Msumbiji kwa kama watu 20 30. Wakafika pale wanakuja jikoni, wanakuta nimeshika mwiko, jasho inatoka, nasonga nini? Yaani mpaka leo napiga simu. Yule baba alitupikia sisi ugali. Kwani sisi ni kawaida tu, kwani shida iko wapi? Kama hawa wako, mimi sina nguvu za kufanya jamani. Oh, kwani ubaya uko wapi? Amen. Amen. Kwani wakuta tena kuna mwezi kuna baba anakuja, nitapiga deki mwezi mzima. Halo? Pamoja na mimi. Sasa amen. Tupige deki, tupange viti, tufagie kanisa. Haleluya. Sisi sio special wa kukaa tu wa mama, na kama kuinama tutainama, kama ni tutafanya mwezi mzima na kupanga viti, tukimaliza hapa tunafagia, tunawapangia viti, wamama nao wapumzike. Piga Yesu makofi. Tufanye. Hakuna ubaya. Amen. Baba ukaa nyumbani kuwapikia mkeo na watoto wako, hakuna ubaya, hubadiliki wewe kuwa baba. Baba utabaki kuwa nini? Baba. Chukua nguo wafulie. Ambia leo nataka niwafulie kwa mikono yangu. Wanashangaa nini kimetoka mimi ndio leo. Mara moja moja wasikupanga. Sasa baba na sasa hivi sifanyi. Kiniambia msifanye. Halo. Sasa baba na wewe nipikie na leo tena baba. Sasa wewe ndio unakoseaga hapo. Kapika jana juzi basi nilikuwa kama leo nitacheza, leo naenda kunipikia tena. Kashakuwa kama mchezo sasa. Ukibeba unabebeka, ndio. Muombe Mungu endelea kumgusa kimya kimya, Mungu mguse kimya. Sio kwa sababu kafanya jana basi na leo afanye na wewe fanya. Wewe fanya. Akisikia Mungu mgusishe, aone umuhimu wa kumsaidia. Atamgusa sasa, lakini na wewe leo sasa kama mchezo. Sema amina. Makofi kwa Bwana, haleluya. Kwa hiyo tunaona anasema sifa za wanaopenda, jambo la kwanza wanapenda kweli kuliko sifa za watu. Usipende sifa za watu, penda watu wakuambie ukweli. Kama ukifanya vizuri wanakusifia sawa, na hata ukifanya vibaya ukubali kwa nini? Kusema sio nakubali umependeza. Mama usimwambie umependeza, ugomvi. Kwa hiyo wewe umependeza mama. Asante. Kila leo nguo hii mpendwa. Leo umechemka. Halo. Tunaenda vizuri tuna mke wangu, hatuna shida. Amen. Amen. Na nguo nilikuwa nafaa fulani basi. Mimi mchungaji hizi nguo hizi. Nipenda namshikia. Unabadilisha huku moyoni kuna uma. Lakini mwishoni umezoea. Amen. Shindi kama ni kibaya, hawezi kuambia kitu kibaya. Amen. Mtu mzuri nani anakuambia kitu kizuri? Kwa sababu msio wagumu. Kiambia hii nguo usivae, usivae. Hiyo. Mama akasema hapana, sio anayefua. Halo. Kwa hiyo mama ni muhimu, baba akikwambia, tamani akwambie ukweli. Kama unapenda kusifiwa ukipika vizuri, hata ukiharibu kwa hiyo hawakuambii, kwa sababu wewe sio mwanadamu, wewe ni mwanadamu unajifunza katika hayo uliyofanya. Lakini kama utataka kuambiwa, utajikuta unanuna kwa sababu wewe sio wa njia ile. Lakini wa njia ile wanapenda kweli kuliko sifa za watu katika jina la Yesu. Jambo la pili wanaopenda watu wanapenda njia ile, wanachukia dhambi na si kuificha. Watu wa njia ile, watu wa njia nyembamba wanachukia dhambi na si kuificha. Anaichukia dhambi na si kuificha. Mithali 23:13, 28:13 utasoma. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Mithali 28:13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali kila ziungamaye na kuacha huyo anapata rehema. Kwa mtu wa njia nyembamba anapofanya dhambi afichi, anasema ni kweli nimekosea, anaenda kuizungumza, anaenda kuisema. Huyu ndio wa njia nyembamba. Lakini anayeficha, mchungaji atanioneje, watanioneje, watasemeje? Hapana, wenda mbinguni hawafichi dhambi, hawafichi dhambi, wanachukia dhambi na wanaifichua dhambi. Maana anasema Mithali, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kama una dhambi ulioficha, sahau kufanikiwa. Usalama wako ni kuisema na kuikiri, utapona. Naongea na mtu hapa. Kuna siku utakiri. Kwani sasa hivi unaficha? Subiri ufike kwenye moto. Ni kwa Mungu. Ni kwa mchawi.
Moja yakaisha. Kuliko ukatubu kule ambapo hakuna msamaha miaka na miaka. Nilikuwa muongo. Nilikuwa mwizi. Siku nilikuwa mwizi. Leo kana nguo ya kwake utatubu hakuna kukusikiliza. Ni heri sasa unaweza ukatubu yuko kukusikiliza. Haleluya. Yuko Baba anasema njooni kwangu wote msumbukao. Mwambie Yesu mimi ni muongo. Yesu mimi nimejaa tamaa. Mwili wangu umejaa chuki na hasira. Mwambie Yesu akusaidie, maana na wewe, lakini kuna siku ukifumba macho hayupo kusikiliza, utalia peke yako jehanamu wakati muda ulikuwepo. Ni heri upite hapa umebandika mabango, mimi muongo, mimi muongo, mimi mbea, usiniambie lolote. Watu wapite wakucheke barabara nzima, unatubu unasema mimi muongo, mimi ni mzinzi, mimi Mungu niko hivi. Watu wakuseme upone uende mbinguni kuliko ufiche. Ipo siku utaanza kukiri tangu ulipoingia jehanamu mpaka milele. Mungu anisaidie na hiyo jamani. Sheri mama mchungaji niseme. Sheri wewe uniseme. Nipone. Niende mbinguni. Kuliko kuficha dhambi. Watu wa njia hii hatufiche dhambi. Tunaichukia dhambi. Tunaichukia dhambi. Ichukie dhambi. Ichukie dhambi. Ichukie dhambi kwa kumaanisha kama umeichukia. Sio kidogo tu. Shetani alijiinua, alinipitia, alikupitia Mungu na agano naye wewe. Ni babako shetani. Mpaka kupitia wewe, alikupitia, alitoka wapi? Alikuwa mnaenda wapi? Chukia kwa kumaanisha, amen. Chukia dhambi. Kama ni uzinzi, chukia. Kama ni hasira, chukia. Chukia dhambi. Wanachukia dhambi na si kuificha. Hao ni watu wa njia hii, watu wa njia nyembamba wanaopita kwenye njia hii ndogo ambao ni wachache. Wangapi wanachukia dhambi? Wangapi wanachukia dhambi? Ni wachache ambao wanachukia dhambi kabisa, na anaisema na anaikataa. Ile dhambi inayokutesa ni kwa sababu hujaisema, ni kwa sababu hujaichukia. Yaani dhambi inayokutesa ukiisema, ukiichukia na kuisema, ndio mwisho wa kupona kwako. Haleluya. Yaani mwisho wa tatizo lako ni wewe kuichukia dhambi na kuidhalilisha na kuisema. Haleluya. Pindi utakapoisema hiyo dhambi ndio pindi utakapofunguliwa hiyo dhambi katika jina la Yesu. Kuna dhambi ambazo hata mwenyewe ungetubu vipi hazitoki mpaka uziseme na uzikiri ndio zinaondoka. Nimeongea na mtu hapa. Nimeongea na mtu hapa. Dhambi uliotubu mwenyewe muda mrefu alafu bado inakuja pale pale. Ukitubu inakuja, ujue hiyo inatakiwa uiseme. Uichukie na uiseme. Napenda yuko mmoja mchungaji wangu mmoja huko nyuma. Anasema mchungaji, mimi nilikuwa mnyimi, nilikuwa mchoyo. Yaani mchoyo mpaka aibu. Nilikuwa msema mchoyo. Nikisikia mtu anakuja nyumbani kwangu, yani mama yuko pale, nasikia moyoni huku, mimi nasikia vibaya, yani ndio kwanza, alafu ni kama Mungu yuko, nikipika chakula kizuri ndio wageni, sasa kibaya sioni mgeni. Nikipika chakula kitamu kizuri, ile ndio tu kupakua pakua shaka wageni watatu wanne, alafu waondoke. Kisha tuna njaa. Sasa siku hiyo akasema jamani, Bwana asifiwe kwenye ushuhuda. Bwana asifiwe wapendwa. Amina. Leo nataka mnisaidie. Mimi mwenzenu ni mchoyo. Yaani kama leo nyumbani kwangu kile chakula kile moyoni unatamani kikukabe. Mchoyo, mnisaidie mwenzenu, analia yuko mbele analia. Ndio nilikuwa siku ya kuponya uchoyo. Watu wakacheka, we naomba ukifika nyumbani hata kama hutaki kula, naomba ule tu ili tulilole liondoke. Amen. Ongea na mtu hapa. Ni kama ni aibu, lakini ndio kupona kwako. Ile dhambi ambayo imekuzinga, ile dhambi umekataa kukuacha, ipo, usiifiche, izungumze. Kama unataka kupita kwenye njia hii nyembamba, lakini njia pana wewe kaa nayo, mtaenda tu na rafiki zako utakutana nao huko. Lakini ukitaka upite njia nyembamba lazima. Jambo la tatu, wanaopita njia nyembamba wanatii neno hata likiwa gumu. Wanatii neno hata likiwa gumu. Maadamu neno limesema hivi, hata likiwa gumu wanatii. Wanatii neno hata likiwa gumu. Watu wanaotaka kupita kwenye njia nyembamba wanalitii neno la Mungu hata likiwa gumu. Ni gumu, maneno magumu mazito hayawafanyi waache. Wanalitii neno hata likiwa gumu. Watu wanaopita kwenye njia nyembamba Watu ambao wameamua kwenda mbinguni hawaogopi maneno. Hata likija neno likiwa gumu kiasi gani, yuko tayari kulitekeleza, yuko tayari kulifanya. Kama lilivyokuja kwako leo, nawezaje kuisema dhambi hii? Ni neno gumu, lakini wale waenda mbinguni wako tayari kutii na kuzungumza ili wapone, waache, hatimaye waendelee na safari ya kwenda kukutana na Baba aliye mbinguni. Makofi kwa Bwana, haleluya. Ukisikia hela zinamiminika kwa wachungaji, riba sana, Bwana sema, naona binti unaenda Ulaya. Hey, hey, hey. Zinatoka hela huko nyingi kweli kweli. Lakini haya ni ya msingi sana. Haya ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, wanadumu katika utakatifu. Wanaopita katika njia ile nyembamba wanadumu katika utakatifu. Wanadumu katika utakatifu. Wanadumu katika utakatifu wa nafsi, wa roho na mwili. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 7:1. Wanadumu katika utakatifu, hawaachi, unadumu. Wakorinto wa pili 7:1 anasema, kwa kuwa tuna ahadi hiyo, na tuitakase kabisa nafsi zetu, roho zetu na miili yetu, huku tukidumu katika utakatifu, haleluya, katika kumcha Bwana. Kwa hiyo tunaona ambavyo hawa watu wanadumu. Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Kwa hiyo lazima udumu. Mathayo 8, Mathayo 5:8. Mathayo 5:8. Heri wenye moyo safi. Jambo la nne. Jambo la nne. Njia pana hatari kubwa. Ndika sasa, njia pana ina hatari kubwa. Njia pana hatari kubwa. Mathayo ile 7 mstari wa 13 anasema njia iendayo upotevuni ni pana na waionayo ni wengi wanapita kwenye njia hiyo. Hatuone hatari za kupita kwenye njia pana. Yaani andika njia pana hatari kubwa. Namba 1, inatoa raha ya muda mfupi. Hii njia pana inatoa raha ya muda mfupi. Unaishia kufanya kitu fulani kwa muda mfupi. Inakupa raha ya muda mfupi. Unamwacha Mungu kwa vitu vidogo, raha ya muda mfupi. Njia pana. B, inapofusha dhamiri. Tusome Wakorinto wa pili 4:1 hadi 4. Inapofusha dhamiri. Dhamiri yako ikipofusha, dhambi yote unaifanya uone kama ni dhambi. Kazi ya njia pana inapofusha dhamiri yako. Ukiona unafanya dhambi uhukumiwe, ujue dhamiri yako imekufa, imepofushwa, haioni. Dhamiri inaona. Hata kama hujaambiwa hiki ni dhambi, unashika moyoni unakosa amani. Ni dhamiri inakwambia hiki sio. Sasa kazi ya njia pana anachofanya shetani ni kupofusha. Ndio maana unashangaa mtu anatembea uchi yuko vizuri tu. Hivi wewe mwana anatembea uchi kwa unaona unaogopa. Hivi huyu amefanyeje? Ah, yeye yuko tu safi tu. Safi. Yaani kwenda dada anaenda yuko tu. Nini? Dhamiri yake ni nini? Imepofushwa, haoni kama ni dhambi. Sasa ukiona imefika kipindi ndio njia pana, kazi yake ni kupofusha dhamiri yako. Ikipofuka utafanya mambo usikii kuhukumiwa. Dhamiri imepofushwa. Hebu tusome haraka haraka. Wakorinto wa pili nisema 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Soma haraka haraka. Njia pana inafanya nini?
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema mstari wa kwanza. Biblia inasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
Umesikia? Umesikia? Asante. Sikia. Ndio.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili.
Unasoma ngapi? 4. Kwa habari yao Mungu wa dunia hii amepofusha akili. Ni ngapi umesoma? Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa kwanza Ni wangapi?
hadi wa 4. Ipo wa 4.
Soma
Mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura
Ndio. Sura yake Mungu. Umeona? Wamepofusha. Kwa anachofanya njia hii ni kupofusha. Kwa yeye kuiba sio dhambi, kuzini sio dhambi, kutukana sio dhambi. Ndio maana unashangaa nabii anasema hakuna mwisho wa dunia, hakuna sijui Adamu ashaifa. Yaani unashangaa na yuko lana kwa sababu watu wengi anakuwa anaona yuko safi. Ni dhamiri yake imepofushwa. Hakuna hofu hata kidogo ya Mungu. Ndio maana mtu anakutukana, anamtukana Mungu, anafanya kufuru. Nini? Dhamiri imepofushwa. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, kama unataka kwenda mbinguni na ukigundua unafanya dhambi, dhamiri yako inakushuhudia sawa, ujue imepofushwa, hauoni. Lakini kama ndani yako unasikia hukumu, bado dhamiri yako iko hai. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wa njia ile, hata uwe ni mlokole, unafanya mambo ya aibu, unakuja kanisani umefanya dhambi, ujisikii hukumu, unashikia raha tu, unafanya huduma, unafikiri uko salama. Kuwepo kwao kanisa la walokole haikufanyi uingie mbinguni. Ni pale unapoguswa na Injili, unasikia kujuta, unasikia kuumia, unasikia kulia, nimemkosea Bwana, Mungu nisaidie. Lakini ukiona ni Mkristo upo kanisani unafanya dhambi na ujisikii hukumu yoyote, wengine ni wahubiri, wengine ni waimbaji, wengine wanatoa mapepo, alafu ametoka kufanya dhambi, hasikii hukumu yoyote, ujue watu wa njia pana ameishapofusha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu anatoka guest afu asubuhi akifika kanisani kuja kuimba, kuhubiri, imepofuka. Na ukisimama angalia vitu lako, hajisikii hukumu. Kama huko Mungu akusaidie utubu, utengeneze na Bwana. Ukiona unakaa mahali una dhambi na ujisikii hukumu yoyote, ujue njia pana, upo kwenye njia nini? Ndio maana usikii hukumu yoyote, kwa sababu njia pana inapofusha dhamiri isikuhukumu. Pigie Yesu makofi kama umenielewa. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Nitoe kwenye njia pana, nirudishe kwenye njia nyembamba, ili dhamiri yangu ifanye kazi. Jambo la tatu, inaficha mwisho wake. Hii njia pana inaficha mwisho wake, haikuambii. Inaficha mwisho wake. Lakini la mwisho inavutia wengi kwa urahisi. Inavutia wengi kwa urahisi. Inaficha, namba 3 B C, inaficha mwisho wake, haikwambii hii njia pana. Unaenda wapi? Sina kwambia. Yaani unajisikia tu dunia yote ya kwako hapo, unafanya unajisikia. Pa! Pa pa. Ha! Uko jehanamu. Unaota, unajua unaota, subiri ujue kama unaota au mimi sikubali, ukubali nini? Kwa sababu wakati unafanya uovu, unajua uko salama. Nini haikwambii mwisho wako? Lakini njia yetu nyembamba inakwambia mwisho wako kuna nini? Kwamba jipe moyo, atoke mpaka mwisho ataokoka. Oh, vumilia hata mwisho. Haleluya. Ya kwetu nyembamba inakwambia mwisho, lakini njia pana imewafisha. Kama wangelijua habari ya jehanamu ya moto, watu wasingeliiba, watu wasingelizini, watu wasingeloga. Wako makanisani, mwingine ni mchawi, anatumikia ibilisi, lakini hasikii hukumu kwa sababu imefichwa, hajui mwisho wa hayo unayofanya ni nini. Kwa njia pana inafanya, lakini mwisho Mithali 14:12 anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa nini? Pa mtu, lakini mwisho wa njia yake ni nini? Ni mauti. Mithali 14:12. Kipengele cha 5. Kipengele cha 5. Natamani nikimalize nikusaidie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bado kimoja nimalizie 5 na 6. Kwa nini watu wengi hawaipendi njia nyembamba?
Kwa nini watu wengi waipendi njia nyembamba? Tuandike haraka haraka, nikupe uandike. Tamani nikumalizie. Usaidie na somo zima litakawasaidia wengine pia. Amen. Kwa nini watu wengi hawapendi njia nyembamba? Namba 1, inachosha dhamiri. Inachoma dhamiri. Inachoma dhamiri. Njia nyembamba inachoma dhamiri. Kimefanya kosa la mwili unachoma, hawezi kutulia, hawezi kukaa na dhambi. Atatoka tu akaseme nashindwa kukaa kimya. Dhamiri yake na mhukumu inachoma dhamiri. Njia nyembamba. Kwa nini watu wanaichukia? Sababu inachoma dhamiri. Lakini namba 2, inafunua dhambi waziwazi. Inafunua dhambi waziwazi. Inafunua dhambi waziwazi. Andika vizuri, andika vizuri, andika vizuri. Inafunua dhambi waziwazi. Inafunua dhambi waziwazi. Hii kwa nini watu hawapendi? Kwa sababu hii njia nyembamba inafunua dhambi wazi. Ndio maana mahali penye njia nyembamba anahubiriwa, dhambi inafichuliwa. Ndio. Yaani kuna mwingine unafikiri mchungaji ananijua nini? Lakini si kwa maana kujua, mimi nimeongea tu. Amen. Nini kinachofanya kione ambacho uko nacho ni njia nyembamba inafichua dhambi, haikai na dhambi. Akisema mhubiri anahubiri kile kile, anahubiri nini? Anafichua dhambi ili uitubie. Amen. Kwa njia nyembamba inafichua dhambi. Ndio maana wengi hawapendi kukaa makanisa yanahubiri njia nyembamba, yanahubiri kweli, yanahubiri utakatifu, kwa sababu kila siku utakuwa unapigwa tu mpaka ukae unyooke. Amen. Sasa namba 4. Sorry, namba 3, si ndio? Namba 3. Namba 3, haitoi uhuru wa kuishi kiholela. Namba 3, haitoi uhuru wa kuishi kiholela. Maestro, unanielewa? Sidhani. Haitoi uhuru wa kuishi kiholela. Andika haya, atakusaidia. Andika haya, atakusaidia. Ufika nyumbani ukarudia ukasoma. Haitoi uhuru wa kuishi kiholela. Hii njia nyembamba ina mipaka. Hauishi utakavyo. Hauendi unakotaka. Sio kila sherehe unaenda. Sio kila mwaliko unaenda. Amen. Iko mingine unaikataa, haikupi uhuru. Unasema hapana. Mama akasema, mchungaji, mchungaji, nimealikwa kwenye sherehe ya waheshimiwa. Ninaomba tu ile gauni nivae tu leo jamani, leo tu. Wakati unaenda huko alafu papa anaikalia. Amen. Yaani ana nguo amealikwa kwenye nini? Kwenye sherehe ya waheshimiwa. Sasa naye ndege mchungaji. Mtu nivae nguo haka nikivaa kana nikaa kweli. Amen. Hii njia haikupi uhuru wa kuishi utakavyo. Namba 4 ya mwisho, inahitaji toba ya kweli. Hii njia nyembamba, kwa nini unaichukia? Inahitaji toba ya kweli. Ili ukae kwenye njia nyembamba, inahitaji toba ya kweli. Usiichukie toba ya kweli. Kwa nini watu hawaitaki? Kwa sababu inahitaji toba ya kina na ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kabisa, mwisho wa njia nyembamba ni nini? Nuru imekuja ulimwenguni, watu wakaipenda giza kuliko nuru. Mwisho wa njia nyembamba ni nini? Ingawa ni njia ya mateso, andika, ingawa ni njia ya mateso, mwisho wake ni wa ajabu sana. Haleluya. Nikatamani kipengele hiki, nikasema niongee ongea haraka, lakini kipengele hiki nikutie moyo. Mwisho wa njia nyembamba ni nini? Haleluya. Ijapokuwa ingawa ni njia ya mateso, mwisho wake ni wa ajabu. Ufunuo 3:12. Hebu tusomee afu niongee mambo manne hapa. Tuyaone mambo manne haya yanayozungumzia habari ya mwisho wa njia nyembamba. Tusomee Ufunuo 3:12. Mwisho kabisa mwa Biblia, Ufunuo 3:12.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 12. Biblia inasema, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Ndio. Haleluya, ndio.
Wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la Mungu wangu huo na jina la mji wa Mungu wangu huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu na jina langu mwenyewe lile jipya.
Haleluya. Yeye ya nini? Sema yeye ashindaye.
Mwisho wa njia nyembamba ukishinda haya, mama, baba unayenisikiliza, yako mambo mema ya ajabu yametajwa kwa ajili yako. Haleluya. Anasema nguzo ya mji ule Yerusalemu mpya. Anasema utavikwa jina jipya. Anaongea mambo mengi. Yeye ashindaye atakula mti wa uzima. Yeye ashindaye atakaa na mimi. Yeye ashindaye. Mwisho wa njia hii nyembamba, oh, una furaha. Oh, una mambo mema ya ajabu yameandaliwa mbele yako. Ukibeba msalaba wako hata mwisho, ukapita kwenye hii njia nyembamba, ndugu yangu, naenda kukutana vitu vizuri huko mji Yerusalemu. Utaishi pamoja na Bwana na jina lake mwenyewe limeandikwa humo. Ni mji mzuri, ni mji wa ajabu kiasi gani! Lakini yeye ashindaye. Ashinda nini? Kuna mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namba moja. Mwisho wa njia hii pana, uzima wa milele. Mwisho wake ni uzima wa milele. Utapata uzima wa milele. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, ili wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Haleluya. Utapata uzima wa milele. Namba mbili, utapata uzima. Namba mbili, kukaa na Kristo milele. Milele na Bwana milele. Milele na Bwana milele. Utakaa na Bwana milele. Mwisho wa njia hii, mwisho wa njia hii utakaa na Bwana milele. Utakaa na Bwana milele. Namba tatu, taji ya haki. Utapewa taji ya haki. Utapata taji ya haki. Utavikwa taji ya haki. Tukaandika utavikwa, utapata, utapewa, lakini utapewa au utavikwa taji ya haki. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mwisho, furaha isiyo na mwisho. Furaha isiyo na mwisho. Furaha isiyo na mwisho. Ufunuo 2:10. Ufunuo 2:10. Ufunuo 2:10. Furaha isiyo na mwisho.
Kitabu cha sura ya 2 na mstari wa 10. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kabisa, leo mbele yako kuna njia mbili. Iko njia pana, maangamizi, iko njia nyembamba, uzima wa milele. Wewe uchague. Mbele yako hapo, mbele ya macho yako, mbele ya nafsi yako, kuna njia mbili zimewekwa. Njia pana nimeizungumzia na njia nyembamba nimeizungumzia. Ni wewe kuchagua. Njia pana inavutia, inafurahisha, inaonekana rahisi, lakini mwisho wake ni giza, moto na majuto ya milele. Njia pana inatia moyo, inafurahisha, inaonekana rahisi, lakini mwisho wake ni giza, ni moto, ni majuto ya milele. Njia pana inafurahisha, inaonekana nzuri, lakini mwisho wake ni moto, mwisho wake ni kilio cha milele. Wewe uchague upite njia ipi. Maana akasema Mithali 14:12, iko njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu au sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kuna maisha unaweza ukayaishi leo ukaonekana mjanja, lakini nakwambia mwisho wake ni mauti. Mwisho wake ni kilio cha milele. Ni heri ugeuke wakati bado hujafa, urudi kwenye njia nyembamba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. B, njia nyembamba ni ngumu, yenye msalaba, changamoto na mateso. Njia nyembamba ni ngumu, yenye msalaba, changamoto na mateso, lakini ina mwanga wa milele, ina furaha isiyoisha na taji la heshima mbele za Mungu. Njia nyembamba ni ngumu, ni yenye msalaba, ni changamoto na mateso, lakini ina mwanga wa milele na furaha isiyoisha Na taji la heshima mbele za Mungu. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Hakikisha uamuzi huu wa leo sio wa leo tu, bali ni wa milele yako. Chagua mbele yako Mungu ameweka. Andika ile andiko, utasoma nyumbani kwako. Kumbukumbu la Torati 30:19 na 20. Musa anawaambia Kumbukumbu la Torati 30:19 na 20. Andika pia Yoshua 24:1. Akasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yoshua 24:1, Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 na 20. Baada ya maneno haya Musa akawaambia Waisraeli, Mungu ameweka mbele yako uzima na mauti. Chagua uzima uishi, mauti utaishi milele. Bwana asifiwe. Na vitu viwili, wanaotaka kuokoka, uko hapa hujawahi kuokoka, ni saa yako. Usirudi nyumbani hujaokoka. Kuokoka ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini kwamba alikufa kwa ajili yako, utaokoka. Lakini watu wa pili ambao nitaomba nao, unahitaji kutengeneza, kutubu dhambi. Ni Mkristo lakini njia zako haziko vizuri, umwambie Yesu hapa nisaidie. Mwambie Yesu hapa, tengeneze mbele za Mungu watu hawa. Amen. Mtu wa kwanza unataka kuokoka, unajua hujaokoka, unataka kumpa Yesu maisha. Huwezi kukaa kwenye njia nyembamba wakati hujaokoka. Ili upite huko lazima kwanza umkiri Yesu, umpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huyo ni wa kwanza nitaomba nao. Wakati nasema unasimama, ni swala la kukimbia. Unataka kuokoka unakimbia. Lakini la pili, unataka kutengeneza na Bwana. Ndani yako unasikia kuna hatia, mwambie Yesu akutakase. Piga magoti madhabahuni, mwambie Yesu aangalie maisha yako, kwa sababu ukiendelea kuishi maisha hayo akija unaachwa. Amen. Mwambie Yesu, mimi ni roho hii inanisumbua, nahitaji mtengenezo na wewe, nahitaji kubadilishwa, nahitaji msaada wako. Umwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akutoe pale ulipo. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu, ni wakati wa kuzungumza na Bwana. Niko hapa, Yesu nisaidie. Niko hapa, Yesu nisaidie. Mwambie Yesu, nahitaji kutengeneza na wewe, nisaidie Bwana, nashindwa, nahitaji msaada wako, nahitaji huruma zako, nahitaji rehema zako. Mwambie Yesu, zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Ukifika mbele, wewe zungumza na Bwana, yuko hapa, hataki hata mmoja apotee. Amesema zamani zile za ujinga alizifanya kama azione, lakini leo ameagiza watu wote watubu, watu wote watubu, watu wote watubu, watu wote watubu, watu wote watubu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, hata kwenye kiti chako fumba macho yako uzungumze, uliye mbele mwambie. Afikiri unaonekana uko salama, unaweza kumuogopa mtu, unaweza kuogopa wanadamu, wanadamu hana pa kukupeleka. Yuko kumuogopa, yuko anayekujua, yuko anayejua moyo wako. Ukisema una dhambi unajidanganya mwenyewe, unamfanya yeye kuwa mwongo. Mwambie Yesu nisaidie, ni kweli Bwana nimeokoka, lakini bado roho inanisumbua, tamaa inanisumbua, hasira inanisumbua, wivu inanisumbua, kiburi kinanisumbua. Mwambie Yesu nisaidie, niondolee Bwana, unitakase. Sihitaji kukosa njia nyembamba, sihitaji kukosa mbingu, maana hakuna kinyonge kitaingia, hakuna kinyonge kitaingia. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akuwezeshe, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie. Rapa sakata. Mungu, katika jina la Yesu, angalia watoto wako hao Bwana, wamekuja madhabahuni pako, mioyo yao inaileta kwako, mioyo yao inaisogeza kwako. Wewe unayejua kuingia kwetu, wewe unayejua kutoka kwetu, naileta mioyo ya mama, naileta mioyo ya baba, naileta mioyo ya mabinti. Yesu onayo 20, Yesu onayo 20, ukasikie maombi yake, ukamrehemu e Bwana, ukamrehemu e Bwana, maana wewe unarehemu maelfu elfu wale wakuitao. Raba sakata rebo sekete rima mantaraba rebo sakata rika mando robo sika. Kwa damu ya Yesu, iko damu inapita, iko damu inasamehe, iko damu inasamehe. Sema neno kwa Bwana, mwambie Yesu, niko hapa, nisaidie Bwana, nirehemu Bwana, ninakuhitaji wewe, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako, siwezi bila wewe. Zungumza Na Bwana usikae kimya. Waweza kujiona uko salama, waweza kujiona uko salama. Akasema ole wake aidhaniaye amesimama, angalia asianguke. Mungu akusaidie. Mandaraba sika Baba, naileta mioyo hii imepiga magoti kwenye madhabahu yako, imepiga magoti kwenye madhabahu yako Yesu, naileta mioyo hii mbele za uso wako, mwingi wa huruma, ukarehemu Bwana, ukarehemu Bwana, ukarehemu Bwana. Rehemu mama huyo, rehemu baba huyo, rehemu binti huyo, rehemu e Bwana, rehemu mtoto wako, rehemu e Bwana, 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 rehemu e Bwana. Rehema zako Yesu, naomba huruma zako, naomba rehema zako. Wewe ni mwingi wa huruma, wewe ni mwingi wa rehema, ukarehemu e Bwana, rehemu mioyo hii. Hatuwezi bila wewe, sisi ni wenye dhambi, tunahitaji msaada wako. Nafsi zetu zimepofushwa, yamkini e Bwana, nafsi zetu zimepofushwa kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya dhambi. Roho Mtakatifu, yamkini mara nyingi umetuonya na tumekata tamaa, umepofusha mioyo yetu, umepofusha fikira zetu. Tunaomba msaada wako, fungua macho yetu ya roho, fungua macho yetu ya roho, nafsi zetu zikafufuke upya. Fufue Bwana nafsi zetu, fufue Bwana nafsi zetu, fufue Bwana nafsi zetu. Riba sakata, rimo sekete, rimo koriaba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite. Mimina moyo wako kwa Bwana, bado lingalipo tumaini, bado lingalipo tumaini. Mwambie Yesu, nahitaji msaada wako katika nyakati hizi za mwisho, katika nyakati za mwisho siwezi kuacha dhambi mwenyewe. Mungu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Mimi ni mwenye dhambi, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Ni damu Yesu, damu ya Yesu ingalipo. Oh. Damu ya Yesu ingalipo. Ongeza sauti, ongeza sauti. Raba sakata mando robo sika, jimimine kwa Bwana. Zungumza na Mungu wako, hatuna haraka. Zungumza na Bwana wako, mwambie Yesu, hii ndio dhambi inayonisumbua. Yesu, naomba uibebe. Yesu, naomba unisamehe. Niondolee Bwana kiburi, niondolee Bwana dhambi hii. Yesu nisaidie, dhambi ya kujihesabia haki. Yesu nisaidie, nisaidie Bwana, niko mbele zako, naomba huruma zako, naomba rehema zako, naomba huruma zako, naomba rehema zako. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Mimina moyo wako kwa Bwana. Yuko Bwana anasikia maombi yako, yuko Bwana anasikia maombi yako. Yeye ni mwingi wa huruma, amejaa rehema na rehema, amejaa rehema na neema. Katika jina la Yesu, hapendi hata mmoja apotee, hapendi hata mmoja apotee, hapendi hata mmoja apotee, bali wote wafikirie toba, bali wote wafikirie toba. Yes, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu ikuoshe, damu ya Yesu ikuoshe, damu ya Yesu ikuoshe, damu ya Yesu ikuoshe, damu ya Yesu kusafishe, damu ya Yesu kutakase. Bwana ondoe wingu, Bwana ondoe uovu, Bwana ondoe dhambi. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ikuoshe, damu ya Yesu kusafishe, damu ya Yesu kutakase. Takasa moyo wako, takasa roho yako, takasa nafsi yako na mwili wako. Bwana akupe kuona, Bwana akupe kuona, uyaone mema katika nchi walio hai. Bwana akupe kuona katika jina la Yesu. Bwana akupe kuona. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tuoshe kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako, upende hata mmoja apotee. Nasema zamani zile za ujinga ujifanya kama uzioni, lakini sasa nyakati hizi tunaamuru watu wote watubu. Tunaomba huruma zako, ailete mioyo hii mbele za uso wako.
Yesu naye akataje kwenye kiti chako Bwana. Wewe unaye sirini, wewe unaye sirini, ukamjaze, ukamhurumie na kumsamehe, ukamhurumie na kumtakasa, ukamhurumie na kumtakasa. Takasa Bwana, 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 takasa Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Iko damu ya Yesu inapita, iko damu ya Yesu inapita, iko damu ya Yesu inapita, iko damu ya Yesu inapita. Barabasakata. Oh, haleluya, haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Ndiyo. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe Bwana, unisamehe Bwana maovu yangu yote, unisamehe Bwana dhambi zangu zote, unisamehe Bwana machukizo yangu yote, unisamehe Bwana makosa yangu yote, unisamehe, unisamehe, unioshe kwa damu yako, kwa damu yako, unitakase na kunisafisha kwa damu yako. Ee Bwana Yesu, unijalie kuwa na mwisho mwema, kuwa na mwisho mwema, unisaidie kupita katika njia hii, njia nyembamba, maana Bwana umesema ni njia ya utakatifu, ijapokuwa ni wajinga, lakini hatutapotea. Roho Mtakatifu, nakabidhi maisha yangu, niongoze Bwana katika njia inipasayo kuifuata, katika jina la Yesu. Nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nainua mkono wangu nikiinua mioyo hii, e Bwana. Angalia watoto wako, tuko mbele za uso wako. Tusamehe dhambi zetu, tusamehe makosa yetu na uovu wetu. Wewe ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, una rehema elfu elfu akujao. Asante kwa huruma na rehema zako. Najichovya wote ndani ya damu takatifu ya Yesu. Achilia amani, achilia furaha. Roho Mtakatifu tuongoze, ya kuna namna nzuri ya kutubu, tufunulie, tuongoze kwa jina la Yesu Kristo. Tumwachilia kila mmoja mahali hapa mikononi mwako, ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba, amen, amen.